Kwenye parokia ya Roman Catholic Kawekamo huko Mwanza. Na jambo hili limetokea zikiwa ni siku chache, tukio hili likiwa limetokea tena huko Mbeya na kufuatiwa na kukemewa na katibu wa TEC aliyeweza kulitolea ufafanuzi na kusema kwamba haikuwepo sababu yoyote ya kuwakamata viongozi au wanachama waliokuwa wamevaa sare, kwa sababu kanisa halizuii mtu aingie kwenye ibada akiwa na nguo zozote, kwa sababu huwezi ukajua alikuwa anatokea wapi. Kwa hiyo akasema ilikuwa si halali watu hao kukamatwa. Ndugu waandishi wa habari, nielezee tu kisa kilikuwaje huko Mwanza. Tarehe 15 Agosti 2021 ilikuwa ni siku ya Jumapili na ilikuwa ni siku maalum ya matoleo. Ni matoleo, ina maana watu wanakwenda na vitu vyao mbalimbali vya kushikika ili waweze kumshukuru Mungu kwa yale ambayo amekuwa amewatendea. Wakati wa umini au viongozi wa chama wakiwa kwenye maeneo ya kanisa wanakaribia kuingia, watu watano walikamatwa na polisi. Walikamatwa wakanyimwa haki yao ya kuweza kuabudu siku hiyo na kuweza kutoa matoleo yao. Na watu wengine 17 walikamatwa baada kwenye maeneo ya kanisa baada ya ibada kumalizika. Baada ya viongozi wetu kwenda polisi kutaka kujua au kupata ufafanuzi kwa nini wenzao wamekamatwa, maelezo walioyapata kutoka kwa OCD wa Kirumba alisema kwamba wamepigiwa simu na uongozi wa kanisa hilo la Kawekamo kwamba kuna fujo, kuna watu wamefanya fujo pale kanisani. Baada ya kupata hayo maelezo ya OCD Kirumba, viongozi wetu walikwenda kanisani wakaongea na uongozi wa kanisa, na bahati nzuri wakafanikiwa kumpata baba askofu wa jimbo hilo la Mwanza wa kanisa la Roman Catholic. Alisikitika kupata hizi taarifa na alifanya juhudi ya kuweza kumtuma katibu wake ambaye pia ni padri. Aliambatana na viongozi wakaelekea kwenye kituo cha polisi, akakutana na OCD na alitoa maelezo kwamba uongozi wa kanisa haujapiga simu yoyote polisi na wala hakuna fujo zimefanyika kwenye misa husika. La kusikitisha, OCD alibadilisha kauli kwamba taarifa wamezipata kutoka kwa watu wengine, na huo ukawa ni mwisho wa mazungumzo. Kwa hiyo mwakilishi au katibu wa askofu alirudi na kutoa hizo taarifa na watu wetu kuendelea kukaa ndani.